Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo, na leo ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tumebarikiwa mimi na wewe kukutana kupitia Star TV Tanzania. Kama ilivyo kawaida, haya ni matangazo ya moja kwa moja ya mkutano wa Injili ambao unakufikia moja kwa moja hapo ulipo kupitia runinga yako, yakitokea hapa mkoani Njombe katika ukumbi wa Gilgal Mission Schools hapa Njombe. Kama ilivyo kawaida, leo pia siko peke yangu, niko na mwenzangu Anze Chikwanda.
Naam, lakini unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maoni kupitia namba 0628555097.
Naam. Ndio.
Nikirudia tena 0628555097.
Leo ikiwa ni usiku mwingine tena tunakutana na wewe mtazamaji, ratiba yetu kidogo inakwenda kubadilika. Na sasa hivi baada tu ya mkutano kufunguliwa utakwenda kutazama wimbo mkuu wa mkutano, halafu baada ya hapo yatafuata maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa ambayo yatapata kuombwa hapa hii leo baada tu ya wimbo mkuu wa mkutano. Na baada ya hapo utapata kutizama pia kwaya ya watoto wa shule ya msingi Gilgal ambao pia watakuja kukutumbuiza hapa mbele na kutuonesha kile walichotuandalia. Na tunaendelea na mkutano wetu wa Injili, Anze.
Naam.
Naam, somo la leo linasema nini?
Wito wenye baraka sehemu ya pili.
Asante. Somo la leo linaendelea, wito wenye baraka sehemu ya pili, ndiyo ambayo inaendelea kuyatazama hapa mahubiri haya. Mtazamaji, nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu na nafasi ya kuendelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na vile vile Twitter kwa kuandika Star TV Tanzania, na utaendelea kuyafuatilia. Naomba nimuinue Mwalimu Kefa Mshuda aweze kutufungulia mkutano wetu, na baada ya hapo wimbo mkuu wa mkutano utafuata, kisha maombi maalum ya kuliombea taifa yatafuata hapa, na baada ya hapo kwaya ya watoto kutoka shule ya msingi ya Gilgal itakuja hapa mbele kutumbuiza kabla ya mwinjilisti Andrew Chikwanda kufika hapa mbele. Asante, endelea kutazama Star TV Tanzania. Makofi tafadhali wakati Mwalimu Kefa Mshuda akiwasili hapa.
Amina.
Naam, karibu sana mwalimu.
Tuombe. Mungu mwema na rafiki yetu uishiye pasi juu mbinguni, tunalishukuru na kulihimidi jina lako jioni leo. Umekuwa nasi, umetubariki, umetulisha na kutuongoza. Yesu wa mbinguni, tunapokuja kwako kuendelea katika mikutano hii, tunaomba baraka zako zikaendelee kumiminika kwetu. Bariki mtazamaji anaendelea kufuatia vipindi hivi, bariki msikilizaji, bariki nchi yetu kwa ujumla. Mungu wetu, tunaomba sote ukatubariki. Lakini endelea kumtumia mtumishi wako ambaye Yesu wa mbinguni imekupendeza aendelee kutulisha wana na binti zako, kutusogeza karibu na uwepo wako. Endelea kumtumia Roho yako Mtakatifu akaendelee kuongea naye, akimvuvia yaliyo ya pekee ambayo Mungu wetu umekusudia kunena nasi. Bariki sote, kwani tunaomba machache ni katika Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mungu Baba ametufunulia mambo yaja upesi, tena na nyakati hizi za mwisho ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele.
Tunaenda kwa maombi. Tutawaalika msimame popote pale mlipo tunapoingia katika huduma hii ya maombi. Na tufumbe macho tupate kuomba. Sisi ambao hata hatustahili kusimama mbele zako, tunakuita katika jioni ya leo ukaweze kusikia maombi ya watumishi wako. Umeweka serikali, ukaweka na viongozi juu ya serikali hizo ziweze kuliongoza taifa katika maadili na hekima itokayo kwako. Tunashukuru kwa kutupatia nchi yetu ya Tanzania viongozi wema wanaosimama kusimamia taratibu zote chini ya mapenzi yako. Tukaendelee kutafakari wokovu kupitia maadili ambayo viongozi wetu wanatupatia. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, asante sana kwa saa na wakati huu. Tunaweka Watanzania wote katika mikono yako na watu wote katika dunia nzima ambao wanausikia ujumbe wa neno lako. Ukawabariki, wakasikilize na ujumbe huu ukawavute karibu nawe, maana una wito mkubwa wenye baraka kwa ajili ya maisha yao. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania, tukigusa Watanzania walioko mahali mbalimbali wakiwa na majukumu mbalimbali, wote ukawabariki na kuwaongoza na kuwa pamoja nao katika shughuli zao, ikiwa ni wafanya biashara, ikiwa ni wafanya kazi, ikiwa ni mtu yeyote anayefanya kazi yoyote ya kujipatia kipato, popote alipo umbariki na kumtia nguvu katika jina la Yesu. Lakini tunaombea watu wa madhehebu mbalimbali, watu wa dini mbalimbali ambao wanausikia ujumbe huu wa wito wenye baraka, ukawe pamoja nao, wakaupokee wito huu, wakausikie wito huu kabla ya mlango wa rehema kufungwa, wayatoe maisha yao kwako ili wabatizwe na wajue kweli hii ikawaweke huru katika maisha yao. Tunajiweka mikononi mwako tukiamini ya kwamba unasikia maombi na unajibu sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu, asante Mungu kwa masaa haya tumepiga magoti mbele zako. Baba ya mbinguni, tunaukabidhi huu mikononi mwako mkutano huu unaofanyika katika ulimwengu mzima. Baba ya mbinguni, tunauweka mikononi mwako.
Tunamkabidhi na hata mtumishi wako atakaposimama na kulitangaza neno lako. Mungu wa mbinguni, tunaomba mpatie Roho yako Mtakatifu akazidi kunena pamoja naye, hata atakapokuwa akinena, Mungu wa mbinguni asionekane yeye, bali ukaonekane wewe, Mungu wa mbinguni. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako, uwe pamoja naye, na hata atakapokuwa akisikia neno hili katika ulimwengu mzima, Mungu wa mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Baba, tunalikabidhi hili mikononi mwako katika pendo lako Yesu, amina.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Haleluya! Naomba uketi. Bwana asifiwe sana. Tunafurahi sana kwa kweli kwa ajili ya neno la Mungu linalorushwa kupitia Star TV, Star Religion, Gilgal Mission TV, Na mitandao mingine yote ile. Kwa kweli tunabarikiwa sana, na nashukuru kwamba tumepokea jumbe za kila aina, wakishukuru, wakibarikiwa kwa ajili ya neno hili ambalo linatolewa mahali hapa. Mbarikiwe mahali kokote kule mliko. Kule Mtwara, Mungu awabariki sana. Kule Lindi, Mungu awabariki sana. Na tunaendelea kusikia habari za Dodoma, makao makuu, wanabarikiwa sana na mahubiri haya. Haleluya! Kwa kweli kama tungelichukua hapa zile jumba tungeweza kukesha, lakini niseme kwamba Mungu ni mwema. Ujumbe wetu huu unaotoka mahali hapa ni ujumbe wa kweli wa wokovu kwa wanadamu, kwa sababu Mungu wetu anataka sote tupate kuokolewa. Haleluya! Wito wenye baraka ni kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anaita, Mungu anatuita kwa wema, kwa upendo, kwa sababu yeye anatupenda sana. Anatutafuta kila mahala, kila sehemu, kila mahala. Wema wa Mungu wa ajabu sana. Wema wa Mungu wa ajabu sana. Na hebu tuangalie, utagundua kwamba kweli Mungu anatutafuta. Somo la leo ni wito wenye baraka sehemu ya pili. Wito wenye baraka sehemu ya pili. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu ni mkubwa sana. Hebu angalia katika kitabu cha Ezekieli 34. Ezekieli 34 mstari wa 11 hadi wa 16 pale. Hebu soma Biblia yako. Watanzania wenzangu, ninawaalika kwenye mkutano huu. Mahali pote mlipo, naomba twende pamoja. Chukua muda mfupi huu kusikiliza neno hili. Lina maana katika maisha yako, lina makusudi makubwa, kwa sababu meli inatafuta watu. Angalia katika kitabu hiki cha Ezekieli 34 mstari wa 11. Anasema nini? Anasema, maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Na nami nitawatoa katika mataifa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema, haleluya, pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Haleluya. Mimi mwenyewe, yani Mungu, mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana, nami nitawatafuta waliopotea. Mungu anasema anawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie, Mungu anatafuta watu. Sisi tunamtafuta Mungu, ila Mungu anatafuta watu. Anawatafuta watu kila mahala.
Kila sehemu. Anasema nitawatafuta katika giza, nitawatafuta milimani, nitawatafuta katika mashimo, katika sehemu mbalimbali walikotawanyika, niwalete kondoo zangu, niwalete watu wangu, kwa sababu Mungu anatupenda sisi wanadamu. Shetani ametufunga katika matita matita, ametufunga katika mashimo ya giza. Shetani ametuharibu, ametuletea magonjwa, ametuletea shida na matatizo na umaskini. Vyote hivi shetani amevileta. Na kwa sababu hiyo watu wengi wamechanganyikiwa, wamepotea, hawana mahala, wamekosa amani, wamekosa matumaini. Watu wamekata tamaa kabisa, kwa sababu shetani ameivuruga vuruga dunia hii apendavyo yeye. Lakini wema wa Mungu wa ajabu sana, upendo wa Mungu wa ajabu sana. Anasema nitawatafuta kondoo zangu hata mahali penye giza. Nitawatafuta kondoo zangu hata katika mvua na mawingu na kwenye shida zote, milimani, katika mashimo, nitawatafuta watu wangu. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie mnaonisikiliza, ujumbe huu unatafuta, kupitia ujumbe huu unatafuta kondoo. Ni mpango wa Mungu, ni uwema wa Mungu kutafuta kondoo mahali pote walipopotea. Huo ndio wito wenye baraka, kwa sababu Mungu anataka kutubariki, anataka kutupa uzima wa milele, anataka kutupa amani, anataka kutupa utajiri, utajiri wa milele. Upendo wa Mungu wa ajabu, anatutafuta sisi kondoo tuliopotea. Wengine wamekata tamaa kwa sababu ya kansa, magonjwa mabaya yamewasibu ndani yao, wamekata tamaa. Nenda Muhimbili, nenda sehemu za mahospitali, utaona watu walivyokata tamaa. Angalia hata katika familia, wanawake wameachwa, wengine wanaume wameachwa, wamekimbiwa, watoto yatima, kila sehemu watu wamekata tamaa. Lakini wema wa Mungu kila mahala unawatafuta kondoo, hata waliokata tamaa, hata ambao wana magonjwa, wana shida, wana matatizo, watu ambao wamefika mahala hawana mbele wala nyuma, lakini Mungu yuko pale pale anatafuta kondoo zake. Haleluya! Kule Kigoma kondoo wa Mungu anatafutwa na yeye mwenyewe. Kule Mwanza kondoo wa Mungu anatafutwa na yeye mwenyewe. Hapa Njombe Mungu anatafuta kondoo zake, anataka awalete katika zizi lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Labda niwaambie kitu kimoja. Unajua, niwape kisa. Mtu mmoja alikuwa ni mfugaji wa kuku. Mfugaji wa kuku. Sasa alijenga banda lake vizuri sana. Alafu akahakikisha kwamba banda lile limekaa vizuri. Kuku wake wakawekwa ndani. Bahati mbaya sana, nyoka mwenye sumu mbaya aliingia katika banda la kuku. Aliingia katika banda la kuku. Na kwa sababu yule nyoka ni mwenye sumu, ni mwepesi katika kung'ata, mwenye banda akasikia kuku anapiga kelele, akagundua mnyama mbaya ameingia katika banda langu. Sasa nifanye nini? Sasa nifanye nini? Niwaambie jambo ambalo huyu mwenye banda, huyu mwenye kuku, bahati nzuri hata sisi ni wafugaji, tunajua jinsi ya kufuga kuku. Mimi nakumbuka mama yangu alikuwa anafuga kuku na aliwazoesha, anapotaka kuwapa mahindi, anapotaka kuwapa mtama au mchele, basi anawaita kuku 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 kuku. Basi kuku hata angelikuwa mahali kokote kule, anakuja mbio, anajua kwamba bwana wake anampa chakula. Haleluya. Anampa chakula. Basi kuku walizoeshwa namna hiyo. Sasa mwenye banda Mwenye kuku yule aliyejenga lile banda akasema, hawa kuku niliwazoesha kuwaita, sasa nifanye nini? Ndani kuna nyoka mbaya mwenye sumu, ndani kuna mnyama mbaya mwenye sumu, nikiingia hata mimi hataweza kuniuma. Sasa nifanye nini? Kwa sababu aliwazoesha kuwaita, akawaita wale kuku. Kuku, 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 kuku. Basi kuku wakaluka luka luka, wakatoka wote kwenye banda, wote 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 wote, ila wachache ambao walizubaa hawakusikia sauti ya bwana wake, hawakusikia sauti ile waliofundishwa, walibakia mle mle. Nyoka yule akaendelea kuwadonoa na kuwapa sumu, na hatimaye nyoka wale kuku waliobakia pale wachache wakafa kwa sababu ya sumu ya yule nyoka. Lakini wale waliosikia sauti ya bwana wao, sauti ya mwenye kuku, walikimbia wakaluka kwenye banda, wakaluka wakaluka, wakajua kwamba tunakwenda kupata chakula, tunakwenda kupata chakula. Bwana asifiwe sana. Sasa niwaambie, mwenye banda akasema, sasa dawa moja, kwa sababu huyu nyoka mbaya yuko ndani ya banda, nitamwaga petroli, nitamwaga petroli, alafu nikishamwaga petroli na nyasi nitazungushia, nitachoma moto ili nyoka huyo mbaya aangamie humo humo kwenye banda. Haleluya! Sasa kilichofanyika, akamwaga petroli na kuweka nyasi, kachoma moto, banda likawaka moto, na yule nyoka mbaya akateketea humo, na yule kuku ambaye hakusikia sauti ya bwana wake akafia humo. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji, wasikilizaji wangu wa Star TV, tunapoendelea na mikutano hii, ndivyo Mungu wetu anavyotuita. Saizi injili ya milele, injili ya kweli, injili iokoayo inahubiriwa katika ulimwengu mzima ili watu waweze kuokolewa. Atakayeangamizwa abaki shetani mwenyewe. Haleluya! Huo ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Injili ya milele Mungu amekusudia iweze kupita kila sehemu, kila mahala, kuwaita wanadamu, kuwaita wanaume, kuwaita wanawake, kuwaita wazee, kuwaita vijana. Wanaposikia sauti yake kama kondoo, wanafuata hiyo sauti na kumfuata Bwana wao. Hatima ya yote ni kuokolewa na kupewa uzima wa milele. Haleluya! Haleluya, haleluya! Huo ndiyo upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Tunasema wito wenye baraka, wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Sasa Bwana kwa sababu amekusudia kutuokoa, anatuita kila sehemu, anatutafuta. Sasa Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Mungu anataka nini kwako? Naomba tusome katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 10 mstari wa 12 hadi 13. Mungu anatafuta kondoo zake kila sehemu na kila mahala na kila sehemu. Sasa Mungu akikupata anataka nini kwako? Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 10 mstari wa 12 hadi 13. Kabla tujasoma haya, hebu niwaambie kitu kimoja. Mimi nimeoa, nina mke wangu. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka kumuona mke wangu? Haya, naomba mke wangu, naomba njoo tu hapa mama. Njoo tu kwa moyo, kwa sababu Watanzania lazima washuhudiwe. Mimi sijawa bachelor. Mimi sijawa nini? Mimi na mke wangu huyu hapa mpenzi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Sasa niwaambie, huyu hakunitafuta mimi. Huyu mama hakunitafuta mimi, ila mimi nilimtafuta huyu mama. Si kweli kweli? Huyu mama nilimtafuta. Usiulize ulimtafutaje. Najua sehemu za giza nilizopita, najua kona nilizopita, najua vichaka nilivyopenya, najua kila njia nilizotumia kumpata huyu mama. Haleluya! Haleluya! Sasa nilipompata, haya mama nenda kakae. Nilipompata kwanza nikaonyesha wema kwake. Nikaonyesha wema kwake. Mama, unataka nini? Napenda kiatu. Nikasema mama, nitakuletea kesho kiatu. Kweli kesho nikaleta kiatu. Siku nyingine, mama unataka nini? Nimeona kitenge kimoja kizuri sana, gauni special. Nikasema mama, nitakuletea hiyo special. Lakini kumbuka ninajibana. Sili nini wala sili nini. Na kwenda tu kwa wazazi wangu nasema mama, nisaidie kiatu hiki, nisaidie hiki, kusudi nipate mchumba. Haleluya. Kumbe mahitaji ya huyu mama nilikuwa nikimpatia. Mama, si kweli, si kweli? Kweli si kweli? Sasa nilipompata nikamwambia mama, hivi unanipenda? Akasema nakupenda mume wangu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda baby. Lugha za vijana hizo, lugha za vijana hizo. Nakupenda my sweet. Sasa hebu niwaambie, upendo huu ni baada ya mimi kumtafuta. Mimi kumtafuta kama mwanaume. Nilimtafuta huyu mama, niliona sura yake, niliona umbo lake, niliona miguu yake, niliona vitu vilinivutia. Hata rangi yake niliipenda. Bwana asifiwe sana. Sasa baada ya hapo tukaanza taratibu zingine za harusi, ndoa, nini, kila kitu. Hayo mengine hampasi kujua, lakini tulifunga ndoa kanisani. Haleluya! Lakini niwaambie kwamba nilipomtafuta, nilipoonyesha upendo kwake, nilipoonyesha wema kwake, na yeye akavutiwa na wema wangu na upendo wangu na vitenge nilivyokuwa nampa na pesa ndogo ndogo nilizokuwa nampatia, alivutiwa na hivyo. Mwisho nilipomuuliza, mama, unasemaje? Unanipenda unipendi? Akasema nakupenda my sweet, nakupenda. Ndivyo ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie Watanzania wenzangu, ndivyo Mungu anavyotuchumbia, ndivyo Mungu anavyotutafuta, ndivyo Mungu anavyotuvuta kwa hali zozote zile. Anakupa uzima, anakupa afya, anakulinda, anakubembeleza, anakupigania. Mahali fulani ungeweza kupata ajali, ungepoteza maisha, Mungu akakuokoa. Mungu anafanya kila aina, anakuangazia jua, anakunyeshea mvua katika mashamba yako, unakula na kushiba. Ni kwa sababu Mungu ni upendo kwako. Mungu ni upendo kwako. Haya yote Mungu anakutendea, lakini nataka nikwambie bado Mungu anakutafuta wewe mwenyewe mmoja mmoja. Kila mtu Mungu anamtafuta kana kwamba wewe uko peke yako duniani. Mungu anashughulika na wewe, wewe kama wewe, kana kwamba uko peke yako duniani. Upendo wa Mungu wa ajabu sana. Mimi mwenyewe naushuhudia jinsi Mungu alivyonitafuta mimi kama mimi, mimi kama mimi.
Wema wa Mungu wa ajabu sana. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anapokuvuta, yeye anataka nini kwako? Mungu anapokuchumbia, Yesu anapokuchumbia, yeye anataka nini kwako? Ndio katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 10 mstari wa 12 hadi 13 pale. Kumbukumbu ya Torati 10 mstari wa 12 hadi 13 anasema hivi: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako. Haleluya! Umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Haleluya! Kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uheri, upate baraka, upate mema. Mungu anataka nini kwako? Yesu anataka nini kwako? Ametumia njia zote za kukutafuta wewe. Ametumia kila mbinu za kukutafuta wewe. Amekupata. Sasa Mungu anataka nini? Amekuvumilia wewe mwenye dhambi, wewe mkosefu, wewe mtu mbaya, wewe kahaba, wewe jambazi, wewe mwizi, wewe mwongo, wewe mwenye sifa zote za kila aina mbaya. Mungu amevumilia maisha yako. Saizi anatafuta nini kwako? Anasema ni kumcha yeye na kuzishika amri zake na maagizo yake, ili upate uheri, upate baraka, wito wenye baraka. Haleluya! Mungu mwema sana kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa za wangu, katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 15 anasema Yesu, nimetoa maisha yangu kwa ajili yako, nimeacha enzi na utukufu kule mbinguni kwa ajili ya we mwanadamu, nimekufa na kudhalalika katika msalaba kwa ajili ya we binadamu, nimekuja kukutafuta we binadamu. Mungu anataka nini kwako? Anasema ukinipenda utazishika amri zangu, ukinipenda utashika amri zangu. Hakulazimishi, hakulazimishi. Wito wenye baraka haulazimishi kamwe. Wito wenye baraka, Mungu anataka uhiari, anataka kujitoa, anataka nia yako, anataka wewe mwenyewe utambue wema wako, wema wake Mungu anatafuta hicho, anataka utambue, utambue. Dini ya kulazimisha sio dini ya Mungu. Dini ya kulazimisha sio dini ya Mungu. Dini ya kweli ya Mungu ni kuvutwa na upendo. Haleluya! Ni kuvutwa na upendo. Sasa angalia wema wa Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unajua Mungu ana kabla ya kuja hii dunia mwisho wake utafika. Mungu kamwe hafurahii kuona shida, magonjwa, matatizo chungu mzima. Dunia hii itafika mwisho wake, na yote yote yatakoma, yataishia mahali pake. Sasa Mungu kabla ya kuja, ujumbe wa kweli wa wokovu, ujumbe wa kweli wa wokovu, wito wenye baraka utapita katika ulimwengu mzima kuwaokoa wanadamu. Ujumbe huu kila atakayeusikia, kila atakayeuamini, kila atakayeufuata, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni mshiriki, iwe ni Mtanzania, iwe ni mwanaume au mwanamke, mkubwa au kijana, kama ukiusikia ujumbe huu ukaufuata, utaokolewa. Haleluya! Na kwa sababu hiyo Mungu amekusudia kukupa uzima wa milele.
Hilo ndio kusudi kubwa ambalo Mungu ametupatia. Sasa ujumbe huu katika Biblia, Yohana alionyeshwa malaika watatu wanaruka katika ulimwengu, katika anga, wakiwahubiri watu wote wa kila kabila, kila taifa, kila lugha na kila jamaa. Kila taifa, kila lugha na kila jamaa, wakubwa kwa wadogo, watahubiriwa habari njema hizi. Sasa kila atakayekuwa anaufahamu, atakayezingatia, atakayetilia maanani ataokolewa. Kila atakayesikia, atakayetilia maanani ataokolewa. Ni ujumbe wa kweli wa wokovu kwa ulimwengu mzima. Ujumbe wa kweli wa wokovu kwa ulimwengu mzima. Katika kitabu kile cha Ufunuo 14 mstari wa 16 na wa 10 hadi wa 11 anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Bwana asifiwe sana. Ujumbe huu utawataka wanadamu wote walioumbwa na Mungu, wanadamu wote ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu, kwamba sasa michezo ile, maovu yale, mabaya yale, machukizo yale, acheni, acheni, acheni. Kila mtu sasa akae standby kumpokea Yesu, kumpokea Yesu. Na kila mtu amche Mungu. Kumcha Mungu maana yake kuyatii maagizo ya Mungu, kutii amri zake Mungu, kutii neno lake Mungu lililoandikwa katika Biblia takatifu. Biblia takatifu. Kila mtu anapaswa sasa kutengeneza njia zake na kutafuta mahusiano na Mungu muumba wa mbingu na nchi. Bwana asifiwe sana. Malaika huyu atapita hivyo akiwataka wanadamu kwamba ili Mungu awabariki, basi sasa wamche yeye, wamsujudie yeye aliyeumba mbingu na nchi. Tutamsujudiaje Mungu? Tutamheshimuje Mungu? Tutamchaje Mungu? Tutamcha Mungu kwa kutii neno lake. Tutamcha Mungu kwa kutii amri zake. Tutamcha Mungu kwa kufuata maagizo yake, maagizo yake yaliyoandikwa katika neno lake tu. Kwa sababu kuna matapeli wengi. Shetani ni tapeli, na yeye ameanzisha maneno yake yanayofanana na Biblia. Sasa wewe msikilizaji wangu, nataka rejea katika maandiko matakatifu peke yake. Rejea katika neno la Mungu, rejea katika Biblia takatifu ya Mungu peke yake. Hiyo ndiyo siri yako. Uwe na tahadhari, uwe na tahadhari. Biblia peke yake itakusaidia kumcha Mungu na kutii maagizo yake na sheria zake na neno lake. Biblia peke yake. Sasa sikiliza, katika mstari wa 8 malaika mwingine anakuja na yeye anatoa wito wenye baraka kuwatahadharisha wanadamu wote ulimwenguni. Jamani, Mungu yupo. Mungu yupo, aliyeumba sayari hii yupo. Anatuangalia, anatutazama kila jambo tunalofanya sisi wanadamu. Ametupa ubongo wa kuchagua mema na mabaya. Mungu yupo na Mungu anatutazama, na yote haya yanaendeshwa kwa uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu. Amini kwamba Mungu yupo, yupo, yupo. Haleluya! Sasa sikiliza, kwa sababu Mungu anataka kuwaokoa wanadamu, anataka kuwaokoa wanadamu. Ameona hila za shetani zilivyokuwa. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 8 anasema hivi: kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako. Malaika huyo anatangaza kuanguka kwa Babeli. Babeli ni machafuko, ni dini ambazo zimeleta maasi makubwa duniani, ni dini ambazo zimekwenda pembezoni na neno la Mungu. Wameanzisha maneno yao, wameanzisha maagizo yao, na wamewadanganya wengi sana duniani. Wamewadanganya watu wengi sana duniani. Matokeo yake watu wengi wameacha Biblia, wamefuata maagizo ya udanganyifu. Sasa Mungu anatoa wito wenye baraka. Haya maneno ni maneno ambayo yanakutaka wewe uwe na tahadhari kwamba yule mtu, lile kanisa unaloliamini au ile dini unayoifikiria, sasa anasema kwamba imefikia mahala kwa sababu hawakukubali kuyatii maagizo ya Mungu. Sasa hiyo Babeli imeanguka, hilo kanisa limeanguka kwa sababu limetoa mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo. Sasa Mungu anawatahadharisha wanadamu kote duniani kwamba jihadharini, yule mnayemtegemea aliyetoa mafundisho ya uongo duniani kiasi ambacho watu wengi wamepotea, sasa hukumu yake imekuja na yeye ameanguka. Na yeye ameanguka. Sasa sikiliza tena hatari inayokuja, lakini pia ni wito wenye baraka kwako na kwangu. Katika kitabu cha hapapo Ufunuo 14 mstari wa 9 anasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wito wenye baraka unakuhitaji sasa wewe mwanadamu. Hebu jiunge na kundi la watakatifu wanaoshika amri za Mungu na kumwamini Yesu. Haleluya! Huo ndio wito wenye baraka. Lakini ndugu zangu mpendwa, watazamaji wangu, mahali kote mlipo mnaonisikiliza, wito wenye baraka unakupa tahadhari kwamba endapo utamsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wako, utapata hasira na mapigo ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Umeamua wewe mwenyewe kumfuata shetani. Shetani ambaye anaudanganya ulimwengu huu ambao tunaishi. Sasa kicha msingi, achana na mnyama. Mnyama anayezungumzwa hapa ni utawala. Ukisoma katika Biblia ni utawala ambao umehusika kupotosha maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu. Mungu anasema hivi, utawala unasema hivi. Mungu anasema hivi, wanadamu wanasema hivi. Mungu anasema hivi, hata kanisa ambalo tunaamini kwamba ni kanisa la Mungu, lakini na lenyewe limefika mahala linapotosha maagizo ya Mungu. Sasa Biblia inasema watu wa Mungu waende kufuata, waingie katika kundi lile ambalo wanatii amri za Mungu na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wapendwa watazamaji wangu, tumepewa nafasi ya kuchagua mema na mabaya. Mbele yako kuna sehemu mbili, uzima na baraka, laana na mauti. Utachagua nini? Katika kitabu kile cha, ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 19, Kumbukumbu ya Torati 30 mstari wa 19 anasema hivi: Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wito wenye baraka, ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mungu awabariki sana. Wito wenye baraka unasema hivi kwamba chagua baraka, chagua uzima, chagua hayo. Ukimwamini Yesu umechagua uzima. Ukimwamini Yesu umechagua baraka. Sasa ulimwengu wote unaitwa kumchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio njia iliyo sahihi. Hiyo ndio njia imejaa baraka. Bwana asifiwe sana. Mwisho wake ni uzima wa milele. Mbele yako nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana. Chagua baraka, baraka, baraka. Usichague laana, chagua baraka, kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu. Hebu tutaendelea tena, lakini ulimwengu unakwisha na mambo yake yote yanakwisha. Chagua kumfuata Yesu upate baraka. Haleluya! Wangapi wanasema mimi nimechagua baraka kumfuata Yesu? Haleluya! Mikono mingi sana. Hebu tusimame sasa, tusimame, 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 tusimame tupate kuomba. Mungu wetu, Baba yetu mwema, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako wa ajabu, rehema zako nyingi. Tunaona jinsi gani Baba unavyotutafuta kila sehemu. Tunaona jinsi gani Mungu wetu ulivyokusudia kutumwagia mibaraka mikubwa katika maisha yetu. Watu hawa wote Watanzania wako katika makundi makundi wamekuchagua Yesu na kutii amri zako na maagizo yako. Baba, ukawabariki na kuwapa uzima wa milele katika jina la Yesu. Baba, endelea kubariki mikutano yetu, wote tuseme amina. Asante sana.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mnasemaje kwa ajili ya neno? Wow. Naam, mtazamaji, tunaelekea kufikia tamati ya matangazo haya. Lakini kabla hatujafanya hivyo, nikukumbushe una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu
0628555097.
Vile vile mtazamaji ana nafasi ya kushiriki na sisi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, si ndivyo eh?
Ndiyo, Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram.
Naam. Una nafasi pia ya kuangalia matangazo haya kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission Schools. Unaweza ukayafuatilia huko na ukapata kuyaangalia pale ambapo ukihitaji kwa muda wako. Inaitwa Gilgal Mission TV. Unaweza ukaangalia huko kwenye YouTube. Mimi ni Dickson Kanyika, mwenzangu ni Anze Chikwanda.
Anzenge Chikwanda.
Na kutokana na muda umetutupa sana mtazamaji, hatutapata nafasi ya kupitia ujumbe wako panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wakati mwingine katika kipindi kijacho utapata kupitia ujumbe wako. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo sisi tunafikia tamati. Anze, una lolote kabla ya kuaga?
Hivyo basi usisahau kualika rafiki yako, jirani yako na kukaa karibu na familia yako kusikiza neno la Mungu linaloendeshwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda kutoka hapa mkoani Njombe katika vituo vya Gilgal Mission Schools.
Naam. Naam. Mtazamaji, ni mwenzangu Anze Chikwanda huyo. Mimi ni Dickson Kanyika, asante na kwaheri.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.